Mafanikio ya miaka 4 ya Dr. Samia jiji la Dodoma.
Kwa majina naitwa Mr. Frank Francis Mgongolwa, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Mpunguzi. Kwa kifupi, kata ya Mpunguzi tunashukuru tumeletewa miradi mingi mbalimbali na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka yake minne kuanzia 2021 mpaka 2025. Katika sekta ya maendeleo ya jamii tumeletewa kiasi cha jumla ya shilingi milioni 78 na laki 2 kati ya vikundi 16 ambavyo viliwezeshwa mkopo wa asilimia 10. Kati ya hivyo vikundi 8 vya wanawake, 6 vya vijana na kimoja cha watu wenye ulemavu. Na kati ya fedha hizo marejesho yanaendelea vizuri na kiasi cha shilingi milioni 38 zimesharejeshwa na vikundi vinaendelea vizuri na miradi yao ya kilimo, ufugaji, biashara ndogo ndogo, mamalishe, babalishe na shughuli nyingine za uzalishaji mali. Pia pamoja na hayo, kata yetu ya Mpunguzi ina vikundi ambavyo sasa vimechangamkia fursa mpya hii ya usajili wa vikundi katika mfumo huu mpya ambao baada ya hapo katikati mikopo ilisimamishwa, lakini kwa shukrani kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alirudisha mikopo hiyo, na mpaka sasa tuna vikundi 18 ambavyo vimejisajili kwenye mfumo huu mpya wa Wezesha Poto, na vikundi takriban 9 vimeomba mkopo kwa hiyo mikopo mipya, na kati ya hivyo vikundi 5 vimeidhinishiwa mikopo, vimeshakaguliwa, vinaendelea vizuri, na tunatarajia kupata jumla ya shilingi zaidi ya milioni 100 endapo mikopo hiyo itapitishwa muda si mrefu. Tunashukuru Mungu, wananchi wetu wanachangamkia hizo fursa. Pamoja na hayo, tunatumia njia mbalimbali kuhamasisha wanavikundi wetu kupata taarifa hizi za kuchangamkia fursa mbalimbali zilizopo ikiwemo asilimia 10 ya uwezeshwaji kupitia mikutano ya hadhara. Tuna matangazo mbalimbali, tuna mabonanza wale tunafanya hapa karibu kila baada ya muda fulani, na elimu mbalimbali ambazo tunashirikiana na wadau kutoka maeneo tofauti. Natoa wito kwa baadhi ya watu na wananchi au wale ambao wanaangukia kwenye umri kama sera inavyotaka, kati ya vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, waendelee kuchangamkia fursa, wafike ofisi ya mtendaji wa kata au ofisi za watendaji wa mitaa. Tumeweka matangazo yetu, watapata taarifa na wataelekezwa kufika kwa afisa maendeleo ya jamii, na yeye atawawezesha kuwasajili katika mfumo wa Wezesha Poto, na mwisho wa siku tunafanya mafunzo kwa muda wa wiki 6 kwa kila kikundi, na baada ya hapo vikundi vinapata mafunzo ya ujasiriamali, wanaweza kufungua akaunti benki, na mwisho wa siku wanafanya ukaguzi na baadaye wanapata fursa hiyo ya mikopo.
Mimi kwa majina ninaitwa Victoria Elieza Kamunya, ni mmoja wa kikundi cha ushirika. Kwa kweli tunashukuru sana, mikopo hii imetuwezesha, maana tulichukua mkopo wa kiasi cha milioni 8 na tumefanyia biashara, tumeweza kurejesha yote, na tumejitahidi pamoja na kikundi changu. Tulikuwa na kikundi tumekaa tukajadili, tukaona sasa tulime mboga mboga na nyanya. Tumefanikiwa kurejesha hela yote na hatuna deni kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu, anatuwezesha, anatujali kama wakina mama. Tunamshukuru sana Samia, na tunaomba Samia aweze kutuona tena mara ya pili kama wakina mama, ili aweze kutupatia hiyo fedha tukaendelea na kikundi chetu. Ninawaambia wa vikundi vingine ili watakapokopa mkopo mwingine ili wajitahidi kurejesha mikopo. Mkishakopa kikundi kama kikundi, jitahidini kukutana na kujadili na kurejesha ile hela kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo nawaomba vikundi vyote mtakapopata mkopo huu turejeshe.